Wakenda kuchezesha kwa kufuata taratibu za mpira, sheria 17. Akalu min alqalili, goli tatu hazipungui. Never. Never. Mpira hii mnaitengeneza siku hizi, mnakuja na kiajenda fulani hivi cha kiujanja ujanja, lugha za kizamani. Unajua mechi za Yanga na Simba, hata timu moja ikiwa bora, ikiwa na uwezo, huwa inafungwa na timu iliyokuwa. Lugha za watu waliopoteza akili. Yaani mtu awe bora alafu ushindane fluke fluke, yani mna shida mnaichukua fluke kwamba ndio kitu maalum, yani kwamba ndio mara nyingi eti kinatokea. Maisha fluke ya acheni. Yani Simba ina Miquissone, ina Morrison, ina Chama, ina Bocco, ina Bwalya, ina Luanga, ina Onyango, ina Nyoni, ina Wawa, ina Shabalala, ina Kapombe. Ukachukue watu tu wameokotwa okotwa, alafu useme inawezekana wakafunga kwa sababu ya fluke. Mpira hautakiwi uwekwe katika mizania ya fluke. Mizania ya mpira ni uwezo, performance, results. Guys, amkeni, wake up. Amkeni. Acheni kuaminisha watu, najua hii nani kawaambia? Referees wachezeshe pale sheria 17. Alafu dimba lile sio pale, sio uwanja ambao una matuta, sio katikati kuna mwembe, kuna mbuyu. Pale ni Benjamin Mkapa Stadium. Referees waje kisawa sawa pale. Simba waje kisawa sawa na waje kisawa sawa. Dada deki. Thalatha zinapunguaje? Mpira wapi huo? Alafu mnakaa mnasema hakuna cha kujua hapa. Twendeni tukacheze mpira, kuna mambo ya fluke fluke. Nakaa mnasema sisi tuna majini mengi, tuna majini mengi, majini ya mpira. Na majini mimi nafuga, mimi na majini mengine naokota kilili, mengine naokota mpaje kele. Kudada deki. Mpira na majini. Mpira na majini. Acheni hizi bwana. Watu tunaandaa kikosi, tunalipa wachezaji, tuna coaches bora. Tumetoka kwenye Champions League katika yani ile situation tuliotolewa sisi, Afrika inajua. Leo wanaocheza final ya Africa this year wote wamelambwa hapo, mwingine tatu, mwingine kalambwa moja hapa. Finalist wa Africa this season, sio season iliyokwisha, this season wamekufa pale. Na kama mnatengeneza propaganda tu. Mwingine juzi kaokota sio propaganda yake. Unajua wenza hawa app yao hawa imeingiza milioni 173. Hawa app milioni 173. Hakuna club kama hiyo. Wewe unajua hesabu zetu wewe. Umepata wapi hesabu za Simba? Wewe unajua idara ya habari Simba imeingiza kiasi gani kwa mwaka? Mnakaa mnaokota okota tu maneno ili mradi mbalance, msiweke mizania sawa. Aliye bora asemwe ili huyu asiye bora awe bora. Hivi mnavyowafanya, huu ni kwa mimi niliposema 10 years back to back, I mean it, kwa sababu najua nani wengine wanasaidia kuifanya sisi tuwe bingwa mara 10. Ni baadhi yenu, sio wote, baadhi yenu. Mnawapa kichwa hao wasichostahiki. Matokeo yake nao wanajua katika level moja ya Simba wakiingia uwanjani kila msimu waliapa hapa ubingwa mwaka huu watachukua, kiko wapi? Net mpaka sasa tushaacha pointi ngapi? Na viporo vingapi? Si waliapa hapa. Nani kati yenu waliohoji kile kiapo kiko wapi? Waliapa wote. Wote. Nani alihoji? Ah, ningeapa mia hapa. Hey. Mngekuwa mnapiga simu mpaka saa 8 za usiku. Lakini mmetulia kimya, mmenyuti. Kama kile kiapo mjakiona. Hii bwana, ndugu zangu bwana. Badilikeni baadhi yenu, badilikeni na fanyeni, tendeni haki, tutendeni haki. Huu mpira unawategemea sana wanahabari. Mimi kimsingi sioni nafasi ya kukua kwa soka ya Tanzania kama si nyinyi. Kazi mnaofanya promotion ya mpira ikiongozwa na mbia mkuu wa habari kwenye football ya sasa hivi ya Tanzania, Azam TV, nafanya kazi kubwa sana. Lakini jitahidini kushape professionalism kidogo. Shape iwekeni huku kwenye hard news huku Huwezi kukuta jambo la kusingiziana singiziana hivi, kwa sababu haraka utashtakiwa. Lakini huku kwetu kwenye sports huku ni rahisi mtu kuandika jambo la kutunga na hakuna hatua zinazochukuliwa. Sasa mimi niwaombe wanahabari wenzangu, with due respect, mnafanya kazi kubwa, mmeutangaza sana mpira, mmetangaza sana vilabu. Hata mimi ukuaji wa jina langu umetokana na nyinyi, lakini bado nawasihi na waomba, waambieni baadhi yenu wanaotaka kuharibu tasnia hii warudi katika mstari. Najua baada ya leo hapa mtaunda kama kawaida yenu, mnaundaga kundi fulani la waandishi hivi kwa ajili ya kumwataka aje. Don't care kama nasimama katika haki, na ndio maana huwa wakiunda makundi yao yanakufa natural death. Kwa sababu mimi nazungumza haki tu, mimi simpondi mtu, sizungumzi masuala binafsi. Mimi issue yangu ni Simba na haki. Ukiniona mimi nakukosea, ukenda kwenye baraza la habari au kokote, wao ndio watakusua. Mimi nasimamia haki. Nimetoa wasia kama senior, nimetoa wasia kama mkubwa, nimetoa wasia kwa sababu nazungumzia club kubwa. Simba ndio biggest club ever kuwahi kutokea East Africa. Ever. Ever kuwahi kutokea in terms of results. Jamaa napenda leo ibidi niseme kidogo, napenda kusema mabingwa wa kihistoria. Mabingwa wa kihistoria. Historia wapi? Historia wapi? Timu inasifiwa kwa historia, kwa mataji. Nenda kwenye data, nenda kwenye statistics. Club gani na mataji mengi nchi hii? Simba. Tumewazidi by far. Unazungumzia mataji 27. Hiyo hiyo ndio historia, mabingwa wa kihistoria. Unajua sisi ndio mabingwa wa kihistoria. Kuna mtu ana mataji 72, wewe una mataji 48, unazungumzia mabingwa wa kihistoria. Historia ya wapi hiyo? Ni champ of all time wa East Africa, East and Central Africa, ikiwemo Tanzania. Sijawahi kujitapa mimi bingwa wa kihistoria wa Afrika Mashariki. Hey, yes. Sasa Tanzania na East Africa ipi kubwa? East and Central Africa ipi kubwa? Kwa hiyo sisi tusijivunie hilo. Na nimekaa mnaandika kabisa, rafiki yangu huwa anaipenda kweli mtani wangu Baraka Mpenja, bingwa wa kihistoria, mchezaji midfield Deus Kaseke. Naambia wewe vipi wewe dogo? Lakini turejee katika mchezo. Ake ilikuwa lazima hii Waarabu wanaita mukaddima. Wanaita mukaddima, utangulizi. Mchezo of course heshima.